Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, karibu tuzungumze na Zuberi Mkalaboko. Leo tupo naye hapa kwa ajili ya kujadili yale yote ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni mwenendo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu mpaka sasa hivi ni michezo michache ambayo imesalia kutamatisha msimu huu 24-25. Ipi inaendelea? Yapi yanavuma katika anga la kimichezo? Nipo naye hapa Zuberi Mkalaboko, ataniambia kwa uzuri kabisa yeye anatazamaje. Lakini kwambie kwamba PMTV tunakuletea michongo ya PMBet ambayo sasa hivi unaweza kubashiri kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama www.pmbet.co.tz. Nenda kashinde magari, nenda kashinde pesa. Nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera, mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Mkalaboko.
Mambo vipi?
Kwema?
Ah, kwema. Niko poa.
Naona leo siku ya kazi kweli kweli leo.
Siku ya kazi leo, amsha nyingi.
Mambo mengi.
Mambo mengi bila shaka. Ndio.
Sawa, lakini mambo mengine yako fresh.
Mambo mengine yako poa kabisa. Yako poa kabisa.
Safari hii naona jambo limeingia jipya. Asubuhi asubuhi watu wameamka na taarifa, mchezo nambari 184 dabi ya Kariakoo, Young Africa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club umepangiwa tayari tarehe 15 ya mwezi wa 6 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 11 kamili. Umeiona taarifa natumaini?
Nimeiona bila shaka. Nimeiona.
Umeipitia vizuri.
Nimepitia vizuri.
Umeonaje lakini?
Bodi ya ligi wanatumia kanuni kukwepa wajibu mbele ya Yanga.
Okay.
Kwa maana ya rejeo baada ya taarifa ya CAS ambayo ilitolewa kwa yale maombi ya Yanga kupeleka shauri hili CAS na kuwapa maelekezo, sababu shauri liliondolewa baada ya kubaini kwamba huku chini waliruka ngazi, hawakufuata taratibu.
Ndio.
Kwa hivyo warejee chini. Lakini ukikumbuka katika maombi ya Yanga na madai yao ni pamoja na kukosa imani na bodi ya ligi, lakini wakiupigia kelele mchezo ambao ndio umepangwa tena sasa.
Ndio.
Sasa utaona baada ya maelekezo ya CAS kwamba nendeni mkaanzie ndani, taarifa ya bodi ya ligi ikaendelea na msimamo ule ule wanaopingana na Yanga. Yanga Africans na bodi ya ligi ugomvi wao kwa eneo dogo tu.
Wapi hapo?
Kwa nini mchezo wa tarehe 8 umeahirishwa kwa sababu zipi? Kwa mujibu wa kanuni zilizopo za bodi ya ligi na Yanga wakiwa wanazihudumia.
Ndio.
Swali lao liko hapo tu.
Ndio anahitaji kufahamu.
Fahamu mchezo wa tarehe 8 uliahirishwa kwa sababu ipi? Na utakumbuka wakati wa mchezo huo kuahirishwa, bodi ya ligi ilitoa ahadi kwamba inafanya uchunguzi.
Ndio.
Na majibu yako wapi, lakini mchezo huu uliahirishwa kwa kanuni gani? Hayo ndio maswali ya Yanga. Sasa bodi ya ligi wameendelea na msimamo ambao wanakinzana na Yanga. Yanga wanaamini mchezo huu wa tarehe 8 haukuahirishwa kwa mujibu wa kanuni. Bodi wanaamini mchezo wa tarehe 8 ulikuwa sahihi japo hawakuwahi kukaa kusikilizana.
Ndio.
Na utakumbuka wakati Yanga wana madai haya ya kwa nini mchezo wa tarehe 8 umeahirishwa, kwanza walikosa imani na bodi ya ligi njia walizoahirisha mchezo, lakini pili walikuwa na madai yao wakidhani yatasikilizwa na TFF.
Ndio.
Na ndio maana moja kwa moja walisema wana imani na bodi ya ligi wakiwa wanamwambia TFF, wakidhani TFF watapokea. Lakini kwa bahati mbaya mapokeo ya Rais Karia alipohojiwa na vyombo vya habari ni kwamba alibariki ukinzani wa bodi ya ligi na Yanga kwamba uko sahihi. Naye baada ya kusema kwamba ni madai ya kijinga ya kitoto, hakuna haja ya kujiuzuru. Bodi ya ligi pia Yanga wakahamisha mtazamo wao kwa TFF kwamba kumbe hawa na yule ni kulwa na doto lao moja.
Lao moja.
Lakini taarifa ya CAS wala haina kitu kingine, imewaelekeza warudi kwenye local tribunal, kwa maana kuna hizi kamati kuanza mchakato mpya wa kusikilizana.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla hawajasikilizana, taarifa ya bodi ya ligi ya Ijumaa tarehe 1 imeendelea na msimamo wa mgogoro. Msimamo wa mgogoro ni kuendelea kuitaka mechi ya dabi ikuwepo, ichezwe.
Ichezwe.
Kwa hiyo taarifa, majibu ya Yanga sio ya hiki cha jana. Majibu ya Yanga ni taarifa ya bodi ya ligi iliyotolewa Ijumaa, ambayo kilichotokea jana ni kama tu wameweka sasa, wamemalizia utaratibu. Kwa sababu msimamo wao baada ya kuona kwamba kama kasi Yanga wameshindwa wakati ya maelekezo washuke chini na hakuna hukumu iliyotolewa kasi isipokuwa kufuata taratibu, bodi ya ligi ambao tunawategemea kwenye mpira wetu, na wao hawako tayari kusikilizana na Yanga, wameendelea na msimamo wao ambao wanagombana. Yanga na bodi ya ligi ugomvi wao ni hii mechi ilisimamishwa kwa kanuni ipi? Ni tangu lini kanuni mechi ikisema kwamba mtu ajengea uwanjani inakuwaje? Ndio ugomvi wao uko hapo tu. Sasa halijatatuliwa tatizo, zinatumika kanuni za kuhitaja mechi nyingine asiyekuja uwanjani. Tafsiri yake hawa wanaviziana. Sasa tunazungumza kwa maslahi ya mpira wetu.
Ndio.
Tunazungumza kama wadau wa mpira. Huu mpira unaendeshwa kwa kanuni na taratibu.
Ndio.
Mnapokinzana kwenye kanuni lazima mkae mzitafsiri kanuni. Bodi ya ligi hawataki kukaa na Yanga kutafsiri kanuni, isipokuwa wanavutana namna ya kuziendea kanuni. Kuna utofauti kutafsiri kanuni na kuziendea kanuni. Kwa sababu hoja ya Yanga Africa si ile mechi imeahirishwaje? Kama kanuni zipo si mkae, kila mtu afafanue. Sababu kanuni au sheria ni ufafanuzi. Sasa hamtaki kufafanuliana. Kila mmoja anataka kutoka anavizia. Ukisema utumie kanuni kwamba Yanga hatofika katika mechi hiyo, Yanga washatoa msimamo wao. Wako radhi kubeba gharama yoyote isipokuwa hawataki uzandiki wa kutokusikilizana. Kwa sababu wameamua kutokusikilizana na wameamua sasa kutumia kanuni nyingine kukwepa wajibu wao. Ndio maana nikasema ukiwatazama bodi ya ligi na Yanga Africans Ni kama wanataka kuficha makosa yao kwa kutumia kipengele cha kanuni, kwamba sasa kwa kuwa huku wanatulazimisha mechi imeahirishwaje, ngoja tumwambie sasa asipokuja uwanjani. Na kwa nini? Kwa sababu moja, bodi yetu haiko huru, sio chombo huru.
Haipo huru kivipi?
Bodi yetu ina mwingiliano wa maslahi ya timu na ushabiki.
Okay.
Na ndio maana duniani kote bodi inakuwa chombo huru kiutendaji na maamuzi. Sisi bodi yetu imeingiliwa na ushabiki kwa sababu sisi hatukatai bodi ni chombo cha ligi, lakini kifanye kazi kwa maslahi ya ligi na timu. Ikitokea kuna mgogoro wowote ambao una athari za kimatabaka na makundi, mnarudi kwenye kanuni zenu. Sasa hawa mbona hawataki kurudi kutafsiri kanuni? Wakae pamoja waamue. Unaanza kuvizia kanuni nyingine. Unaona kanuni hii ite, unavia kanuni nyingine. Swala ni mechi kuahirishwa. Iliahirishwaje na imekuwaje mechi hiyo namba 184? Unataka hiyo ichezwe wakati mnagombana, kwa nini iliahirishwa? Kwa hiyo unagundua jambo la msingi halitatuliwi, zinatafutwa hoja mpya. Swala la kwamba kupanga mechi tarehe ya dabi, hii ni hoja mpya. Hoja ya Young Africans ni mechi ile ya chini inakuwaje? Sasa tunasema kwa maslahi ya Young Africans, bodi ya ligi na mpira wa nchi, hatuwezi tukawa na viongozi ambao wanaviziana maamuzi. Viongozi wanafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Sasa hivi bodi ya ligi na Yanga kila mmoja anataka kujifanya yuko sahihi. Hawa warudi kwenye kanuni. Swali la msingi Young Africans wanauliza mechi imeahirishwaje? Na ile mechi waliahirisha bodi ya ligi wakishirikiana na Simba, Yanga hawakuwepo kwa mfano.
Kwa bodi ya ligi walishirikiana na Simba katika maamuzi.
Na Simba Yanga hawakuwepo kwa mfano. Siku ya tarehe 8 ile kama wangeitwa Young Africans, wangeitwa na Simba na bodi ya ligi, hoja za Young Africans za kwanza unazijua. Walikuwa wanataka gharama ya mchezo, si wangejibiana hapo? Kwa nini mechi imeahirishwa? Si wangeambiana kwa nini imeahirishwa? Tupishe uchunguzi wa eneo gani? Si wangekubaliana?
Ila si walishakaa.
Hawakukaa, hawajui kile waliokaa.
Hawakukaa.
Hawajawahi kukaa. Wamekaa wapi? Wamekaa wapi wanakimbiana?
Tuliona kikao cha hadhara.
Wale sio cha kwao, waliitwa kusikilizwa migogoro yao. Yanga wakaeleza wamepeleka kesi kasi, bodi ya ligi wakaeleza kilichofanyika, waziri akaondoka, sikawasikiliza. Aliitwa kuwasikiliza.
Maamuzi hayakutoka.
Kile kikao kilikuwa cha maamuzi kwa kuwasikiliza. Pengine sasa hivi kinachoendelea hii, kila mtu na msimamo wake, atokee mtu watatu awasaidie. Lakini akisaidia, tuna viongozi ambao hawawezi kumaliza matatizo, ila wanaweza kuwa sehemu ya matatizo. Kwa mfano kinachoendelea sasa hivi, bodi ya ligi ni sehemu ya tatizo. Wameshindwa kutatua hoja za mwanzo na kuzisikiliza na kuzijibia kikanuni ambazo wanasema wao zipo. Unakimbilia kanuni tusipofika uwanjani. Sasa maana yake unatumia ubabe wa tafsiri ya kisheria. Haya ni makosa, lazima yasemwe, tuache ushabiki. Leo Yanga, kesho atakuja kuwa na Mungu hapa. Kwa sababu hoja ya kumaliza tatizo hawataki.
Kwa Mkalaboko, unaona ni sahihi Yanga kutoa msimamo wake kwamba hawataweza kushiriki huo mchezo?
Haki haijawahi kulazimisha kwa wajibu.
Okay.
Huo ni utaratibu wa wanajurisprudence duniani kote. Haki hailazimishi kwa wajibu. Mimi nikwambie wewe nenda kaue, nikupe wajibu wa kuua wakati unajua sio haki, utaua.
Hapana.
Sasa Young Africans anawezaje kwenda kukubaliana na bodi ambayo imeshindwa kumtafsiria haki yake ya kuahirishwa mechi, ambayo kanuni zinaona ni kanuni haiko sawa sawa na kanuni ndio hizo wako nazo? Kwa haki hailazimishi kwa wajibu. Na tafsiri ya hiki utaona baada ya matokeo ya adhabu, kwa sababu adhabu ni kitu cha kawaida, watu washusha daraja itakuwaje? Kwani ndio hatima ya kushusha daraja? Haki hailazimishwi kwa wajibu, eti kwamba kwa kuwa nenda kaue sasa ni wajibu wako nimekupa. Ni haki unachokifanya. Cheza mechi ya ligi. Je, haki ni nini? Hii mechi inachezwa kwa minajili ipi? Kwa hivyo ni vitu ambavyo lazima wakumbushwe hawa. Haki hailazimishwi kwa kumpa mtu wajibu. Basi mkaue wakati mnajua kuna haki, unauaje mtu? Unaua kwa sababu zipi? Sababu mtu anaweza kuua ni vitani ambako tunafahamu kuna maazimio na sheria za vita zipo.
Ndiyo.
Sasa ndio kitu ambacho mimi nadhani kinaleta ukinzani wa Yanga Africa sana bodi. Na kingine lazima tukubali kwamba viongozi wa mpira wakubali nyakati ngumu ziko kwenye mikono yao. Wanapokuwa wanaambiwa wasichukue upande. Sasa hivi mimi nawalaumu mashabiki wa mpira wa nchi.
Kwa nini?
Tunaendekeza ushabiki na kuondoa uadilifu kwenye mpira wetu. Leo hata ukisema mwamuzi kafanya kosa, kama ni mechi ya Simba na Yanga, wewe utaonekana wewe upande wako uko Yanga. Kama ilikuwa ni mechi ya Simba na mwingine, utaonekana uko Simba. Sasa tunaharibu ligi yetu kwa maslahi ya ushabiki. Mpaka sisi waandishi wa habari.
Okay. Kusema ukweli.
Oh, haya sasa, haya kwa taarifa ya Yanga ya jana na taarifa ya hiyo, nani kafanya maamuzi? Watu wameandikiwa kesi withdraw. Imeondolewa. Kesi ikiondolewa ndio imeamuliwa.
Imerudishwa.
Imerudishwa, kuondolewa. Imetafutiwa kesi, watu wameshindwa kesi, wameshindwa kesi wapi? Ushabiki ndio unafanya tushindwe kuangalia jambo la msingi. Jambo la msingi hapa haikujibiwa Young Africans hoja za ile mechi. Sasa tukisema hatusemi tunasaidia Young Africa, tunaisaidia bodi ya ligi iwe inasikiliza watu. Leo Yanga, kesho maana hawa wana tabia wasikilizi watu, ni ubabe tu.
Kwa ndio maana ulisema wenye mamlaka hawafati.
Wenye mamlaka wanaficha maovu yao kwa kupitia kanuni. Kwa sababu kanuni ukitafuta zinazokusaidia utapata. Ndio maana sheria haisomwi kama plate number ya gari. Kama unapenda AXX basi uitafute hiyo. Sheria inafasiriwa kipengele kwa kipengele. Sasa bodi ya ligi wanataka kutumia sheria kama plate number ya gari, unatafuta tu ya kutaja mechi, usipoenda uwanjani ni kuadhibu. Huku ambako uliahirisha mechi bila kufuata kanuni, wanakuuliza fasiri kanuni utaki.
Kwa hiyo wanataka kusoma kanuni kama kipengele cha kama plate number ya gari. Ni makosa. Kanuni zisomwe kwa mujibu wa utaratibu ili kila mmoja anufaike nayo. Haya ndio matatizo ya mpira wetu.
Lakini Mkalaboko, umesoma vizuri taarifa ya Young Africa. Wao wamerudishwa katika bodi ya ligi na shirikisho la mpira Tanzania, lakini kama kwenye taarifa yao wamesema kwamba hawawezi kwenda kupeleka kesi yao hiyo kutokana na wana mashaka na dhuluma ambazo zinaendelea pale, au ni kwa wajibu wa taarifa yao inavyosema. Kwako pengine hii inaweza kuwa sababu ya bodi ya ligi kupanga mechi tena kutokana na wao washtaki hawajaenda kupeleka kesi hiyo kwao.
Taarifa ya Young Africans imefuata baada ya taarifa ya bodi ya ligi.
Ndio.
Taarifa ya bodi ya ligi umeisoma?
Imepanga tena.
Baada ya Yanga kuonekana wameshindwa kasi, sisi ratiba ya mechi iko pale pale. Ugomvi wenu ni ratiba ya mechi wala sio kitu kingine. Fasiri yake kama wameambiwa warudi kasi, mngekaa muangalie busara kidogo, mnakuwa watu wazima. Hebu tuangalie watakuja kufaili kesi tukae. Nadhani bila taarifa ya Ijumaa ya bodi ya ligi ya kuonyesha mgogoro wao na Yanga uko pale pale, ndio Yanga wakaona sasa hapa tunaenda kusikilizana nini? Tayari wana msimamo ule ule mechi ambao tunaigomea sisi, ambayo haikusimamishwa kwa mujibu wa haki, haitaki kusafiri. Wao wanasema ndio msimamo wao itaendelea. Kwa hiyo bodi ya ligi walichokifanya jana ni agizo lao la Ijumaa. Watu hawasomi tu taarifa na kuunganisha. Ijumaa walisema itapangiwa tarehe, kwa walichokipanga jana kwenye ratiba yao wametekeleza agizo lao la Ijumaa. Tafsiri yake unajua, bodi ya ligi wanaamini wanachokiamini kwamba Yanga hawako sahihi. Sasa usahihi, kaeni mezani mfasiri kanuni. Mbona mnakimbiana mezani kufasiri kanuni? Sawa, mnakimbiana kwa vipi? Wao si wameenda kasi, wameambiwa warudi chini. Mbona mnaendelea kusimamia msimamo ambao unaleta utata? Tafsiri yake ni kwamba tunarudi pale pale. Mpira wetu unasimamiwa na wahuni. Mpira wetu unasimamiwa na wahuni.
Mpira wa Tanzania.
Wahuni wanaendelea kufanya uhuni. Kinachoendelea, mpira wetu unasimamiwa na wahuni. Haya lazima tuseme, mpira wetu unasimamiwa na wahuni.
Mkalaboko, ngoja kwanza. Wahuni kivipi? Yaani shirikisho wa viongozi wa shirikisho la mpira wa Tanzania
Wahuni ni watu ambao hawafuati taratibu, wanazikimbia taratibu, wanatafuta mambo yanayowasaidia.
hadi viongozi wa vilabu.
Muhuni anataka aingie ukumbini, asilipe tiketi ile mkute ndani anafuata burudani. Hawanakwepa tatizo la msingi la mgogoro umeanzia wapi, wao wanatafuta matokeo ya mgogoro. Matokeo ya mgogoro ndio kupanga tarehe ya dabi. Msingi wa mgogoro, mechi iliyoahirishwa iliahirishwaje? Unaelewa sana hija. Wewe mwanamke anacheka.
Kwa hiyo shida hapa ni Yanga wanataka sheria ifuatwe, bodi ya ligi na TFF
Mechi imeahirishwaje ile ya mwanzo? Sababu za kuahirisha mechi ni zipi? TFF wanajificha kwenye kivuli kupanga mechi ya tarehe nyingine ili usije tukufungie.
jibu ni moja tu Yanga wanayotaka.
Sasa wanaleteana uhuni. Sasa matokeo ya uhuni, mmoja anaamua kusimama na msimamo wake. Sasa wahuni ndio wanaotuharibia mpira wetu. Na hawa wahuni hawa tunaenda nao wanaenda kufika mwisho. Unajua uhuni sio umri. Hata mzee anataka muhuni tu. Huu ni uhuni, kutokufuata taratibu ndio uhuni. Unajua mtu kwambia uhuni hata kama tusi. Uhuni ni kutokufuata utaratibu tu. Mpira wetu unasimamiwa na wahuni. Hawataki kufuata taratibu, wanalazimishana matukio ili kwa faida yao. Sababu hapa ni kulazimishana. Kwa nini hamkae chini? Wanaogopa nini kukaa mezani hawa?
Lakini changamoto ni zao vilabu vyenyewe, nadhani si bodi wala mamlaka husika.
Tumetengeneza watu ambao wanateteana kwenye makosa. Unajua tumeharibu mpira wa nchi sisi waandishi wa habari. Sasa hivi watu ni chawa. Watu wanaamua kuto kusimama kusema matatizo litatuliweje. Mtu anataka kuchukua upande aonekane mtetezi. Kuna mtu hapa anadhani yuko akiwa na Rais Karia basi atasafiri na timu kwenda Morocco kwenye AFCON. Wewe kama una uwezo kwenda AFCON Morocco, atapewa tiketi eti. Tuna matatizo. Mwingine kwa upande wa Yanga anadhani atapewa fedha na Yanga. Mwingine tu upande wa Simba. Sasa hivi kuna vijana nao wameibuka mtandaoni wanatushambulia wachambuzi. Mtahangaika bure.
Comedian.
Tufanye kazi za kutulipa ili kila mtu apate riziki yake. Sasa kama una shughuli ya kukulipa utanga, mimi nalipwa EFM, wewe hujui. Sasa kuajiriwa na mikataba yangu huko. Sasa wewe kutwa, mimi sio chachawa gani, mimi nimeajiriwa na majei.
Kwa hiyo sio chawa.
Muziki mnene, mimi niko muziki mnene. Nimeajiriwa.
Unasema tu ukweli.
Mimi nasema ukweli. Mimi ukweli wangu nausema kwa ofisi yangu utaratibu. Sasa ukiambia kazi yangu nafanya safa kwa majei.
Mkalaboko, lakini imetoka
Digital sound. Kwa digital sound.
maneno mengine kwamba pengine Yanga anahofia kupoteza mchezo mbele ya Simba katika marudiano.
Thubutu. Yanga kawa mnyonge kwa Simba msimu huu mara ngapi? Yaani Yanga muogope Simba. Yaani mechi ya dabi tukwambia wanacheza kesho. Simba ndio anaweza kaanza kuwaza mnaanzaje mechi. Wala yaani Yanga muogope Simba. Sasa hivi Simba wanashukuru Mungu bora mechi ichezwe wapate ubingwa mwepesi.
Kwamba bora mechi isichezwe.
Isichezwe. Simba ndio wanaofurahia matokeo haya. Yanga kutoka kucheza mechi. Wanaofurahia si Simba.
Wanaonekana kama wao wamepokea na hawana shida, wapo tayari kufika tarehe 15.
Kufika wapi? Unajua Yanga wapo. Mbona ile ya juzi inaonekana wao wamekimbia? Maki alikimbia juzi, si Yanga Afrika, Simba ndio wamekimbia. Kwani ya juzi alileta ugomvi wa kukimbia uwanjani si Simba?
Wao wametoa sababu zao, lakini sikugomewa kufanya mazoezi.
Sababu gani? Na tangu lini timu ikizuiwa kuingia kufanya mazoezi? Wewe wiki nzima umejiandaa useme hilo. Hapana. Mimi nadhani hawa dabi wasijipae, watakutana tu hata dabi ya Federation. Dabi watakutana tu.
Wanaitaka dabi.
Na tutawaona kwenye dabi ya Federation.
Kwa hiyo hiyo sababu ya kwamba Yanga pengine anakimbia pengine kupoteza malengo na kupata ubingwa dhidi ya Simba ndani ya dabi ni uongo.
Yanga akimbii, Yanga anapigania haki yake. Hamna kitu kingine. Iko hivyo.
Okay.
Poa.
Sawa bwana Mkalaboko.
Asante sana, asante sana.
Bwana huyo ni Zuberi Mkalaboko. Tumezungumza naye hapa mengi zaidi, lakini kuhusiana na tarehe ambayo imepangwa na bodi ya ligi ya dabi ya Kariakoo, ambapo mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa ulikuwa upigwe tarehe 8, lakini mambo ni mengi zaidi ambayo yanaendelea katika anga la kimichezo. Lakini tarehe 15 mwezi wa 6 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa saa 11 kamili tutaenda kushuhudia pale kabumbu kutoka kwa watani wa jadi Young Africa dhidi ya Simba. Yanga nakwambia bado hawajaridhika, bado hawajahakikisha kwamba watakuwepo. Tutaendelea kuyapata kupitia PMTV, endelea kubaki nasi. Nilikuwa na Amani Ndimbo, mimi naitwa Kaina. Tutanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana, tuendelee kubaki ndani ya PMTV.